Africa TV2, mwongozo wa maisha.
Nam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum, natumai bukheri wa afya popote ulipo. Karibu katika makala yetu mengine. Kumbuka unaitizama TV Africa, ama ukipenda pia tutasema unaitizama Africa TV2 Swahili. Nakumbuka ni mimi nahodha wako studioni Zuhair Muhammad. Na basi hivi leo katika kipindi chetu ambacho tutakuletea kila siku ya Jumatatu saa 2 kamili kanda za Afrika Mashariki, tunakuletea kipindi cha Hal Taalam. Na basi hivi leo studioni na mgeni ambaye si mwingine ni bali ni Sheikh Harun. Karibu sana Sheikh Harun.
Shukran, shukran, alhamdulillah.
Vipi hali? Najua tena sura zako si geni, bali wewe si mgeni, ni mwenyeji wetu hapa haswa.
Naam, hakika hakika, alhamdulillah.
Unajisikiaje bwana? Leo naona kidogo anga imeweza kubadilika badilika kidogo, baridi limeweza kupiga.
Naam, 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 shukran.
Naam, karibu sana tena. Na basi Sheikh Harun, leo tutakuwa tunaangalia swala moja ambalo ni nyeti sana, na nadhani kwako mpenzi mtazamaji, iwapo umeweza kusikia ama bado hujaweza kusikia, basi tutaweza kukujuza kwamba hivi majuzi ama hivi juzi juzi, katika mwanzo wa wiki iliyopita katika nchi ya Kenya tumeweza kuona tatizo ambalo limeweza kuumba watoto wa Kiislamu ama wanafunzi wa Kiislamu kwamba watoto wa kike wameweza kubaniwa ama wameweza kukaziwa katika kuvaa vazi la heshima, vazi la kidini, vazi ambalo linawastiri, vazi la hijabu. Hata iwapo waliweza kufikisha kesi mahakamani, tunaona kwamba majaji waliamua kwamba shule yenyewe ndio itaamua jinsi mwanafunzi ataweza kuvaa, ambapo ni dhulma kubwa kwa mtoto wa kike wa Kiislamu. Manake kuweza kumwambia mtoto wa kike wa Kiislamu aweze kutoa hijab ni kuweza kumdhulumu, na katika moja wapo ya njia ya kuweza kumfanya mtoto wa kike akawa anatembea uchi. Na basi leo tutakuwa tunaongelea swala zima la tutatatua vipi matatizo yanayowakabili wanafunzi wa Kiislamu na kuhakikisha kwamba wanafanya ibada zao pasi na matatizo au pasi na vipingamizi. Sheikh Harun, karibu tena kwa mara ya pili.
Naam, shukrani sana.
Nadhani hili jambo ambalo nimeweza kuongelea labda itakuwa si geni, bali limekuwa ni kitu ambalo linajikariri katika mujtamaa wetu.
Naam, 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 naam,
Na Bwana Harun, hivi tukiangalia, kwa nini tuone mambo kama haya yanatokea?
naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu mtangazaji, kwanza awali ya yote, baada ya kumshukuru Allah azza wa jal na kumtakia rahma na amani Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza niwasalimie watazamaji wa TV au Africa TV Swahili kwa maamkizi yaliyokuwa mema, maamkizi ya Kiislamu, kwa kuambia asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lakini pia kuhusiana na suala hili la hijab, si suala geni kutokezea, si kwa wanafunzi tu, bali kwa Waislamu kwa ujumla, kwa wanawake wa Kiislamu.
Naam. Naam. Ndio.
Tumeshuhudia nchi mbalimbali wanawake wa Kiislamu wakizuiwa kuvaa hijab.
Naam. Ndio.
Kuvaa hijabu hii ni tatizo.
Naam.
Ukweli ni tatizo, kwa sababu tunashuhudia kuna magrupu, kuna makundi yenyewe yako katika maovu, lakini leo hii tunashuhudia wanadai haki zao, na kuna taasisi hasa maalum zipo zikiwatetea watu hao.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Naam. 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 Ndio.
Ushafahamu bana? Kwa mfano leo hii kuna magrupu yenyewe yanaona kwamba yawe huru wakidai ndoa ya jinsia moja, na zipo taasisi zikiwatetea kwamba lazima watu wawe huru.
Naam. Ndio. Naam. Ndio. Naam, subhanallah.
Sasa ikiwa magrupu kama haya yanatetewa watu wawe huru, sasa vipi hawa ambao wanakuwa kwenye maadili yaliyokuwa sahihi, tena maadili ambayo inajenga jamii katika mustawa uliokuwa sawasawa, vipi watu tena wanakatazwa?
Ndio. Naam. Naam. Naam.
Ndio.
Hii kwa kweli ni ajabu, na ni kwa sababu tu kiukweli ni katika kupiga vita Uislamu, hakuna jambo jingine.
Naam. Naam.
Lakini wallahi ni katika kuwanyima watu uhuru wa kuabudu.
Ndio.
Na Uislamu au Uislamu tunapozungumza
Naam.
ibada haingii tu katika maana ya kuswali na kufunga na kwenda hija.
Naam. Ndio.
La, ibada ismu jami' likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yarda.
Ndio. Naam.
Ibada ni jina ambalo linakusanya kila lile ambalo Allah tabaraka wa taala yualipenda na kuliridhia, minal aqwal wal a'mal, miongoni mwa kauli na matendo mbalimbali.
Ndio. Naam. Naam.
Kwa hivyo mwanamke wa Kiislamu kuvaa hijab ni sehemu ya ibada.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo anapozuiwa kuvaa hijab, maana yake amenyimwa uhuru wa kuabudu mahala popote, iwe shuleni, iwe wapi, iwe wapi.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio.
Anapozuiwa kufanya jambo hili, basi hapo ina maana amemnyima uhuru wa kuabudu. Kwa hivyo si jambo zuri kwa kweli, sio jambo zuri.
Naam. Naam. Na kwa kweli nikiweza pia kuchukua kidogo kutoka kwa maneno yako Sheikh Harun, tunaona kwamba tukiweza kuvuta taswira nyuma ama tukiweza kuvuta kumbukumbu nyuma kidogo, katika miaka kama 4 au 3 iliyopita, katika nadhani si Kenya tu bali kulikuwa ni katika nchi nyingi, ilikuwa wanawake wanaweza kuvaa nguo ambazo tuseme zina hazifichi za kufichwa, na ikawa kuna wanaume ama kulikuwa na mashababi mitaani, ilikuwa wakifikia wanawake kama hao wanawaambia kama unataka kutembea uchi basi vua kabisa.
Na
Lakini ikaweza kutokea taasisi ikawa inatetea haki zao, na wakasema my dress my choice, yani kwamba vazi langu ni chaguo langu. Lakini sasa tuone kwa nini kwamba Muislamu pia, kwa sababu ile ni chaguo lake, manake ameamua kwamba ndio chaguo lake, hijab ndio stara yake.
Yeah.
Kwa nini tuone kama kweli wale wanaangalia kwamba my dress my choice, kwamba ile nguo ambapo mwanamke anatembea uchi anasema my dress my choice, hali ya kuwa paka serikali inamtetea. Kwa nini tuone mtoto wa Kiislamu kuvaa hijab, mtoto kujistiri? Kwa nini jamii ipinge?
Ni kwamba ndio tunarudi kule kule kwamba yote ni katika kupiga vita Uislamu au katika kumnyima mtu uhuru wake.
Naam. Naam. Naam.
Lakini jambo hili kwa Muislamu si hiari, bali ni amri ya Allah tabaraka wa taala.
Ndio. Naam. Naam.
Na Muislamu au mwanamke wa Kiislamu, binti wa Kiislamu, anapovaa vazi hili la hijab, maana yake kwanza atatambulika yeye ni mtu wa heshima.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kuna mgongano mkubwa sasa hivi kati ya sheitani, sawa sawa, manake sheitani ndio anataka watu waende kinyume na maamrisho ya Allah tabaraka wa taala na Uislamu.
Naam. Naam. Ndio. Ndio.
Allah tabaraka wa taala anasema katika surat Al-Ahzab aya ya 59 pale aliposema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain wa kana Allahu ghafuran rahima.
Naam. Naam. Ndio.
Hii ni aya Allah tabaraka wa taala anamuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Naam. Allahumma salli wa sallim alayhi.
ya ayuha nabii, ewe nabii wa Allah, kulli azwajika wa banatika wa nisa'ilil mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna.
Naam.
Sema ewe Mtume, waambie wakezo na mabinti zako,
Naam. Naam.
waambie wanawake wengine pia wa Kiislamu, Wanawake wa kiumini wafanye nini?
Naam.
Yudhinina alaihinna min jalabibihinna, watelemshie shungi zao. Dhalika adna yu'rafna fala yu'dhain. Hii katika kujihifadhi, kutelemshia shungi zao kutawapelekea haraka sana wasiudhiwe. Katika Madina
Naam.
ilikuwa wakina mama
Naam.
wakitoka pindi giza linapoingia kwenda kukidhi haja zao.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo wale
Ndio.
waovu katika mji wa Madina basi walikuwa wakivizia mida hiyo katika kufanya yale ambayo wao wanayaona ni sahihi, lakini katika ufisadi tu.
Naam. Ndio. Naam.
Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala alipozungumza kwamba haya watakapoyafanya wanawake wa Kiislamu, watakapotelemsha shungi zao vizuri, basi adna yu'rafna fala yudhain, watafahamika kwamba ala, hawa ni Waislamu, hawa ni watu wa kuheshimiwa.
Naam. Naam. Ndio.
Kwa hivyo jamii ya Kiislamu, jamii kwa ujumla leo hii, sikwambii Muislamu tu, mwanamke yeyote chukua, pindi atakapovaa stara yake vizuri, basi ni tofauti na yule ambaye atakayekuwa amevaa lakini kama hakuvaa. Kuna tofauti kubwa sana, atapata maudhi.
Naam. Ndio.
Lakini ikiwa amejistiri vizuri, basi hata wale wahuni, mafisadi watakuwa na heshima. Kwa hivyo vazi hili la hijab ni vazi la heshima, linatakiwa liheshimiwe, na mtu kutokuwa Muislamu isimpelekee kumnyima aliyekuwa Muislamu, kumnyima uhuru wa kutekeleza ibada yake.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio.
Hii itakuwa ni dhulma, dhulma kubwa.
Ndio. Naam.
Naam.
Na labda basi nikiweza kugusia kidogo, manake katika aya umesema kwamba imesema kwamba waweze kuteremsha mashungi yao.
Naam.
Na je, labda tukiangalia tuweze kupata picha halisia ama tuweze kupata ile taswira kamili jinsi hijab inafaa kuwa. Manake siku hizi tukiangalia kuna hijab zinavaliwa kwa njia mbalimbali. Utaona mwingine kavaa mtandio kaweka huku nyuma kumfura kama dundu vile, ama utaona mwingine kafunga sijui tuseme ni kitambaa cha meza akavuta pale kafunga katoka, impite iko huku shingo labda iko wazi.
Naam.
Je, jilbab yenyewe ama tukiangalia ile hijab yenyewe yenye mwanamke wa Kiislamu anafaa kuvaa inafaa kuwa vipi?
Naam. Tunapozungumza jilbab, huwa ridau fauka alkhimar, yani ni lile vazi ambalo linatupiwa juu ya ushungi.
Naam. Naam.
Tanguliza ushungi alafu linakuja lile jilbab, na lisiwe lenye kubana, vazi lisiwe lenye kubana, lakini pia lenye kustiri maungo, lisiwe lenye kuonesha maungo ya mwanamke.
Naam. Ndio. Naam. Naam. Naam.
Lakini pia lazima hili vazi liwe katika misingi ya kisheria, pia isiwe la mapambo.
Naam.
Isiwe mwanamke anatoka basi kavaa ile potelea mbali wanaita.
Naam.
Sasa potelea mbali, yani kiushungi, kiukweli unasema huyu amejistiri au namna gani?
Mm.
Kiukweli mwanamke kama anavaa hijab, basi iwe hijab ambayo ile jilbabu ile akitelemsha basi iwe imetelemka sawa sawa, imefunika maungo, haionyeshi mwili, isiwe yenye kubana na wala isiwe yenye kuvutia sana, isiwe yenye mapambo.
Naam. Naam. Ndio. Naam. Naam.
Kwa hivyo hii ndio sifa ya jilbab au hijab.
Kwa hivyo ina maana kwamba zile jilbab ama zile hijab ambazo wanawake wanavaa zenye kuwa na rangi tofauti tofauti, kwa mfano rangi nyekundu au rangi ya njano ambayo akipita lazima tu jicho litageuka kuangalia.
Naam. Naam.
Kwa hivyo mwanamke hafai kuvaa hijab aina hizo.
Tunapozungumza mapambo, isiwe rangi yenye kung'ara sana,
Naam.
na wala isiwe yenye mapambo mapambo.
Naam.
Hili ndio kitu cha msingi cha kuzingatia. Kama ni rangi basi isiwe yenye kung'ara,
Naam. Naam.
Na kama vile vile cha kuzingatia isiwe yenye mapambo.
Naam.
Kuna hijabu sasa hivi zinatengenezwa vinawekwa vipambo pambo kama vishanga au kama vinini, akipita basi vinang'ara namna hii.
Ndio. Naam. Naam. Ndio.
Hapana, hijabu ya kisheria isiwe ya namna hiyo.
Ndio. Naam. Ndio.
Naam.
Na labda tukiweza kuangalia, manake leo tutakuwa tunaangalia swala zima la wanafunzi ambao wanasoma na wanapitia matatizo kama haya, bali leo hatutaweza kuangalia tatizo moja tu, bali tutaweza kuweza kuangalia au kuzingatia matatizo ambayo yanawakumba wanafunzi kwa ujumla, ikiwa ni matatizo mengine kama vile wanafunzi wa Kiislamu basi na hijab.
Naam.
Tunaona kwamba wanafunzi wanasoma katika shule ambazo si za Kiislamu, ama tuseme pia ni shule za umma ambazo si za Kiislamu. Wengine wanapelekewa kulazimishwa mpaka kwenda katika makanisa ama wanapelekwa kwenda kushiriki katika ibada ambazo si za Kiislamu.
Kiukweli hili ni tatizo hasa katika shule za umma.
Naam. Naam.
Lazima watu wapewe fursa, lazima watu kila mmoja kwa namna ya dini yake basi aachiwe, asilazimishwe mtu kwenda kwenye itikadi nyingine ambayo yeye hanayo.
Naam. Naam.
Hii itakuwa ni makosa na hii itakuwa ni kama kuchochea aina fulani ya sintofahamu.
Naam. Naam.
Na hii ndio maana hata Uislamu umekataza kumlazimisha mtu kuingia katika Uislamu kwa asiyekuwa Muislamu.
Naam. Ndio. Naam.
Ila Muislamu anapokuwa mtu anapoingia kwenye Uislamu, huyu analazimika kufuata Uislamu, analazimika.
Naam.
Kama ni swala anatakiwa aswali, kama ni mwanamke hijabu anatakiwa avae hijabu, na mambo mengine mengi yaliyokuwa ya wajibu.
Aswali, ndio. Ndio. Naam.
Lakini Uislamu umekataza kumlazimisha asiyekuwa Muislamu kuingia kwenye Uislamu.
Ndio.
Na hii bana, ndugu yangu Zuhair, ndugu mtangazaji, kuna propaganda nyingi sana ambazo zimevumishwa, zimezungumzwa sana mpaka watu wameaminishwa kwamba Uislamu ni dini ambayo imeenea kwa upanga.
Naam. Naam. Ndio. Naam. Naam.
Uislamu ni dini ambayo inalazimisha watu kuingia katika Uislamu. Hii sio sahihi.
Naam. Naam.
Allah tabaraka wa taala anasema la ikraha fi din qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy faman yakfuru bit-taghuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil-urwati al-uthqa la infisama laha.
Ndio. Naam.
Al-aya, kwamba Allah tabaraka wa taala, angalia hii aya, Allah tabaraka wa taala anazungumza kwamba la ikraha fi din, hakuna kumlazimisha mtu asiyekuwa Muislamu kuingia kwenye Uislamu.
Ndio. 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 Naam.
Mzungumzishe kwa hoja, akinai kwa hoja, naam, aingie.
Ndio.
Sawa sawa bana.
Naam.
Sasa Uislamu uko hivyo, haumlazimishi asiyekuwa Muislamu kuingia kwa Uislamu kwa njia yoyote ya kumlazimisha, imma kumshikia silaha au kwa kumlazimisha kwa hali yoyote kwamba mimi sikupi chakula mpaka Uislamu.
Naam. Naam.
La, hapana.
Ndio.
Tunamzungumzisha kwa hoja,
Naam.
akinai kwamba ama kweli Uislamu ni dini ya haki, ama kweli Uislamu ndio dini ambayo Allah tabaraka wa taala yuwairidhia
Ndio. Ndio.
kwa dalili moja, mbili, tatu, nne, mpaka mtu akinai.
Ndio.
Watu au wakubwa wa Madina waliposilimu pale,
Naam.
walitaka kuwalazimisha wale waliokuwa chini yao waingie kwenye Uislamu.
Ndio.
Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala akateremsha hii aya, la ikraha fi din, hakuna kumlazimisha asiyekuwa Muislamu kuingia katika Uislamu.
Ndio.
Kwa hivyo swala lako ni la msingi kwamba katika mashule ya umma wakati mwingine wasiokuwa Waislamu wanalazimishwa kwenda kanisani.
Ndio. Naam. Ndio.
Hii sio sahihi.
Naam.
Na sio tu asiyekuwa Muislamu kumlazimisha Muislamu kwenda kanisani, hata Muislamu pia hataki kumlazimisha asiyekuwa Muislamu kwenda msikitini au kuingia katika Uislamu kwa nguvu.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hili jambo watu wanatakiwa wakae waliangalie, hasa kwa sababu mtu unatakiwa umkinaishe moyo.
Ndio.
Ukimlazimisha jambo hilo hawezi kulifanya kama vile ambavyo inatakiwa.
Ndio.
Kwa hivyo hilo ni jambo la msingi natakiwa watu waliangalie. Naam.
Naam.
Naam, na aidha tukirudi katika hili swala la hijab, manake pia itakuwa ni jambo niliweza kuliacha kidogo, ni katika athari ambayo tunaona kwamba tunaweza kuwaweka watoto katika mashule, labda tukiangalia wale watoto wa Kiislamu ambao wanapelekewa katika kuweza kusoma katika mashule ambayo labda si ya Kiislamu na inalazimika waweze kuvua hijab, na tunaona pia kuna mashule ambayo inalazimisha kwa wasichana kuweza kukata nywele, ambapo tunaona kwamba mtoto wa Kiislamu labda inakuwa ni mazoea sasa kavua hijab, yatembea bila hijab. Je, hii Sheikh Harun inaleta athari gani katika mujtama?
Ndugu mtangazaji, suala hili linaleta athari kubwa sana, na hasa sisi Waislamu, ukizingatia dini hii ni dini ambayo mtoto anapofikia umri wa miaka 7 basi anatakiwa, au chini ya hapo anatakiwa azoeshwe kwa mujibu wa riwaya ilivyokuja kwamba anatakiwa mtoto akifikia miaka 7 basi anatakiwa azoeshwe ile misingi ya dini afahamu, azoeshe swala.
Naam. Naam. Ndio.
Kama ni binti basi hijabu azoeshwe mpaka atakapokuwa swala, funga azoeshwe. Ukimuona kwamba huyu mtoto ana uwezo wa kufunga. Masahaba radhiallahu ta'ala anhum ilikuwa wakiwazoesha watoto wao kufunga wakiwa wadogo.
Naam.
Sio wajibu kwake funga, lakini wanawazoesha kufunga. Wanasimulia, wanasema mtoto inapofika sasa mchana,
Unamuona mnyonge.
unamuona sasa analilia njaa, analilia chakula, anahisi njaa, analilia chakula.
Ndio.
Basi huwa wanawatengenezea vitu hivi kwa kutumia sufi au pamba, wanawapa, wanachezea chezea, kuja kutahamaki, jua limezama, wanafutari, wanafungua, wanakula.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo wanawazoesha hivi mpaka anapokuwa mkubwa, ibada anakuwa ameizoea.
Naam.
Wahakadha katika suala la hijab, binti anatakiwa aizoee ile hijab akiwa mdogo.
Ndio. Ndio. Naam.
Mtoto anakwenda standard 1, darasa la kwanza, ama anakwenda nursery school, mtoto amevalishwa hijabu, yuwapendeza,
Ndio.
anapendeza. Kwa hivyo inakwenda mpaka elimu ya juu, huyu anaona ni kitu cha kawaida kwake.
Ndio.
Naam.
Naam. Basi kufikia hapo nitaweza kukushukuru sana Sheikh Harun, lakini basi mpenzi mtazamaji, tunaona kwamba wakati unatupa kisogo na hatuna budi kuweza kukuaga kidogo, lakini hatukuagi kwa kukata kipindi, bali tunakuaga kwa kwenda muda mfupi wa mapumziko, lakini tutarejea baada ya muda mfupi, usibanduke.
Africa TV2, mwongozo wa maisha. Africa TV2, mwongozo wa maisha.
Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, karibu tena. Kumbuka ni awamu ya pili ndani ya Hal Taalam, Je Wajua, na mimi nahodha wako studioni Zuhair Muhammad. Kumbuka nina mgeni wetu hapa ambaye ni Sheikh Harun, Na leo tunaongelea suala la kuweza kutatua vipi tutatatua matatizo yanayowakabili wanafunzi au vijana wa Kiislamu wanaosoma katika taasisi mbalimbali, wanaokumbwa na matatizo ambayo yanaweza kuwapinga wao kuweza kufanya ibada zao, na ndio suala letu zima ambapo tunaweza kuliongelea. Kumbuka hashtag yetu ni hijab. Na basi Sheikh Harun, leo kama tuliweza kuongea katika awamu ya kwanza na tukaweza kuongelea suala mbalimbali kuhusu mambo ambayo yanaweza kupelekea, mambo ambayo yameweza kuwakumba wanafunzi hawa, na tukaweza kuangalia vitu muhimu kama vile hijab na jinsi ambayo inafaa kuvaliwa. Lakini kwa sasa ningependa haswa tuweze kuangalia jinsi ambayo tutaweza kuyatatua matatizo haya. Manake kwa kuweza kuyataja matatizo bila kujua jinsi mwafaka ambapo sisi kama mujtama wa Kiislamu ama sisi kama jamii ya Kiislamu tunawezaje kutatua matatizo ambayo yanatukumba, matatizo kama haya.
Naam, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, thumma salatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Namna ya kutatua matatizo haya kama jamii ya Kiislamu, kwanza tuyatatue katika njia iliyokuwa sahihi, tusiwe na jazba
Naam. Naam. Ndio. Ndio.
na tukaongeza tatizo, bali ni kukutana na wahusika
Ndio. Naam.
na kukaa na kuzungumza swala hili mpaka pale itakapokuwa imefikia mwafaka.
Ndio.
Hili ni jambo muhimu sana.
Ndio.
Tunaona hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokatazwa kufanya umra au hija,
Allahumma salli alayhi. Ndio.
waliwekeana, kuna mkataba ule wa Hudaibia.
Ndio.
Haya sio kwamba tunasoma sira basi tunapita tu hivi. Tunaangalia solution. Mtume sallallahu alaihi wasallam yanapotokea matatizo aliyasolve vipi? Aliyatatua vipi? Aliyatatua kwa njia ya mazungumzo, kwa njia ya majadiliano, kwa njia ya amani. Kwa hivyo Waislamu kama Waislamu, matatizo kama haya yanavyotokea, basi ni muhimu tukakutana na tukazungumza na wahusika ili kuweza kupata solution ya kudumu, kama ambavyo maeneo mengine yametokea kama matatizo kama haya, na watu wakakaa na wakazungumza na mambo yamekwenda vizuri.
Naam.
Na pia ni wanasihi hasa wale viongozi ambao wamepewa dhamana ya kuongoza watu.
Naam. Naam.
Ni kwamba tunajua hasa Afrika Mashariki ukiangalia ni kwamba katiba zetu zinasema kwamba, au kwa mfano Tanzania tunasema kwamba nchi haina dini.
Ndio.
Yani nchi kama nchi haiendeshwi kwa mfumo wa dini fulani, sawa?
Ndio.
Lakini wale watu wake wana dini, ima anaweza akawa Muislam au anaweza akawa katika dini mwingine, ima ni Mkristo au ni madhehebu mengine.
Ndio. Naam.
Sasa pia kuna uhuru ule wa kuabudu, yani kila mmoja amepewa chance, amepewa nafasi ya kuabudu.
Ndio. Ndio. Naam.
Sasa ikiwa hivi ndivyo, basi wale viongozi wetu waliopewa dhamana wahakikishe kwamba jambo hili wanalisimamia vyema, isiwe sababu ya kutuletea matatizo katika nchi zetu.
Ndio. Naam. Ndio.
Na vile vile Allah tabaraka wa taala anatuambia, ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum.
Naam.
Kwamba Allah anatuambia, enyi watu, hakika sisi tumekuumbeni nyinyi kutokana na Adam na Hawa, bimaana min dhakarin wa untha, mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, bimaana Adam wa Hawa.
Naam. Naam. Wa untha. Mwanamke mmoja.
Waja'alnakum shu'uban, na tumewafanya mataifa mbali mbali, Wa qabail, na tumewafanya vile vile makabila mbalimbali, hawa Watusi, hawa Wajaruo, hawa sijui Wazanaki, hawa Wazaramo, hawa Wandengereko, hawa Waruguru, hawa hivyo makabila mbalimbali, mataifa mbalimbali.
Naam.
Lengo ni nini?
Ndio.
Litaarafu, mpate kujuana, isitokezee huyu akamdharau huyu kwa sababu ya kabila lake, kwa sababu ya rangi yake, kwa sababu ya taifa lake.
Naam. Naam.
Allah anasema kwamba mbora, kipimo cha ubora mbele ya Allah tabaraka wa taala, atiqakum, inna akramakum inda Allahi atiqakum, kwamba mbora mbele ya Allah tabaraka wa taala ni yule mchaji Mungu sana. Kwa hivyo sisi ni wanadamu, tumeumbwa kutokana na baba yetu mmoja Adamu alayhi salam, na mama yetu mmoja Hawa alayha salam. Kwa hivyo ni jambo ambalo la kuvumiliana, hasa katika masala ya imani.
Naam. Ndio.
Ni suala ambalo likitokezea likaleta mzozo na likaleta athari kubwa, basi athari yake inakuwa kubwa. Kwa hivyo watu wakae wajadili, kila mmoja apewe uhuru wa namna vile ambavyo atakavyoweza kumwabudia Allah tabaraka wa taala, kama ambavyo watu wengine wanavyopewa uhuru, basi Waislamu na wao wapewe uhuru, wasikatazwe, wapewe uhuru.
Naam. Naam.
Hii ndio itakuwa njia ya sawasawa na ndiyo haki.
Naam.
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 Na kuna kitu kimoja nataka nigusie,
Ndio.
kwamba najua hii ni vita
Ndio.
na yote, ima mtu anaweza akafanya haya
Ndio.
kwa kuwachukia Uislamu kwa sababu mbalimbali ambazo sababu hizi zimepandikizwa katika jamii mpaka kiasi kwamba Muislamu anapoonekana katika jamii anaonekana ni mtu adui, ni mtu wa vurugu, ni mtu asiyefaa.
Ndio. Naam.
Hili sio sawa sawa, hii sio sawa sawa. Uislamu uko safi, hata kama watu watauchafua kiasi kwamba sasa inaonekana Muislamu ni mtu hafai, kwa hivyo anafanyiwa mizengwe.
Ndio. Makruh. Naam.
Hii sio sawa sawa.
Ndio.
Uislamu ni dini ambayo inahimiza upendo.
Ndio.
Uislamu ni dini ya amani.
Naam.
Uislamu ni dini ya mshikamano.
Naam.
Uislamu ni dini ambayo inataka watu wawe na uadilifu.
Naam.
Kwa mfano, Allah tabaraka wa taala anawaambia Uislamu kwamba la yanhakum anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhriju min diyarikum, kwamba Allah tabaraka wa taala hawakatazi nyinyi kwa wale ambao hawakukupigeni vita katika dini yenu, wala hawakukutueni nyinyi katika mji wenu au katika miji yenu. Antabarruhum wa tuqsitu ilaihim, kuwafanyia wema. Antabarruhum, kuwafanyia wema wasiokuwa Waislamu. Wa tuqsitu ilaihim, na kuwafanyia insaf, kuwafanyia uadilifu wasiokuwa Waislamu. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Allah tabaraka wa taala yuwapenda wale wenye kufanya uadilifu. Huu ni Uislamu, lakini watu leo wauchafua Uislamu, pengine kwa yale ambayo wanayoyafanya watu mbalimbali ambao wanaojinasibisha na Uislamu, mambo hayo ambayo hayamo katika Uislamu.
Naam. Ndio.
Uislamu ni dini ya amani.
Naam.
Uislamu hata kama yanapotokea mapambano, sawa sawa, imekataza kuharibu hata mali, imekataza kuua wazee, kuua wasio wapiga vita, kuua watoto, wanawake, kuharibu mazao.
Naam. Ndio.
Huu ndio Uislamu. Sasa inawezekana mtu akawachukia Waislamu kuwafanyia yasiyokuwa kwa sababu ya matendo yanayofanywa na baadhi ya watu ambayo matendo hayo wanayanasibisha na Uislamu.
Naam.
Uislamu uko mbali kabisa na mambo hayo.
Naam.
Kwa hivyo jambo la msingi watu wakae, wazungumze na wajadiliane na waweze kufikia mwafaka katika masuala haya inshallah.
Naam. Na nikiweza kusoma risala moja ambayo imeweza kutumwa katika peji yetu ya Facebook, ikiwa imetumwa na Ibrahim Musa, anasema tuwe na mikakati maalum ambayo inajikita katika kusimamia mambo kama haya kwa kila wakati, na si likitokea twapaza sauti zetu, na likipoa nasi twapoza sauti zetu, mpaka litokee tena ndio twapaza sauti zetu.
Naam, hilo ni jambo la msingi, ni jambo la msingi, tunasema ni wazo zuri, kupanga mikakati.
Naam.
Na kupanga mikakati maana yake ni kukaa pamoja na kushauriana na kuweka hiyo mikakati.
Ndio. Naam.
Lakini pia hata linapotokea basi, unajua huwezi kujua kesho kuna nini.
Ndio.
Sasa linapotokea basi watu wanakaa wanazungumza. Huwezi kujua kesho kuna nini. Sasa kesho linapotokea jambo fulani, basi watu wanakaa na wakalizungumza katika njia iliyokuwa sawasawa, katika njia iliyokuwa nzuri, katika njia ya amani.
Ndio.
Tutatue mambo yetu katika njia iliyokuwa sahihi kama ambavyo dini yetu imetuelekeza.
Naam. Naam.
Naam.
Na je, nikikuuliza Sheikh Harun, je, wafikiri wadhania kwamba labda kuweza kuketi kama Waislamu na kuweza kujenga mashule ambayo itakuwa inaweza kufundisha katika manhaji ya Kiislamu, je, itakuwa ni katika moja ya njia ambazo tunaweza kusuluhisha matatizo kama haya?
Hiyo pia ni njia mojawapo ya kuweza kusuluhisha matatizo kama haya.
Ndio.
Lakini nikwambie, unaweza ukajenga.
Ndio.
Leo mtu amezuiwa hijabu kuvaa shuleni, sawa sawa.
Naam.
Kuna watu wamezuiwa kuvaa hijabu wakiwa makazini.
Ndio.
Sasa unasemaje juu ya hilo? Kuna watu wamezuiwa kuvaa hijabu katika sehemu za huduma za kijamii kama katika mabenki.
Dah. Ndio.
Kuna baadhi ya nchi wamekatazwa.
Naam.
Sawa sawa. Sasa unasemaje katika juu ya hilo? Kwa hivyo hili ni swala pana, kwa hivyo linahitaji mjadala na tuone namna gani tunaweza tukafika mahala ambapo itafika mahala kwamba mwanamke wa Kiislamu anaweza kuvaa hijab mahala popote pale, iwe ni shuleni, iwe ni ofisini, iwe ni sehemu za huduma za kijamii.
Ndio.
Yani inatakiwa iwe hivyo, kwa sababu leo amekatazwa shuleni binti wa Kiislamu, kesho atakatazwa, ataambiwa hapa benki hatuhitaji mwanamke kuvaa hijabu, hapa sokoni hatuhitaji mwanamke kuvaa hijabu, hapa kwenye ofisi yetu hatuhitaji mwanamke kuingia na hijabu.
Naam. Naam. Naam.
Sasa hili kwa kweli ni tatizo.
Naam. Na hivyo hivyo tunaona Bwana Sheikh Harun, saa zingine mtu anaweza kufanya jambo kutokana na kutokuwa na elimu juu ya kitu fulani. Kwa hivyo, je, unahisi kwamba labda mashekhe wanafaa ama madai wenye kuweza kueneza dawa, je, inakuwa ni jukumu lao kuweza kwenda kuwafundisha wasiokuwa Waislamu na kuweza kuwaeleza dini yetu na umuhimu wa hijabu?
Naam. Kwa kweli hilo ndo hasa jukumu letu, hasa hasa na hasa tuanzie kwetu sisi, kwa sababu leo hii kwa udhaifu tulokuwa nao baadhi ya Waislamu katika majumba yetu,
Naam. Naam. Naam.
kwa kweli hii inapelekea sasa hata wale wasiokuwa Waislamu kutokuiga kwetu mwenendo uliokuwa mzuri.
Ndio.
Nikwambie sisi kule kwetu nyumbani, lakini hii siwe sababu ya kuwanyima wengine wale ambao wanavaa hijabu kuwazuia.
Ndio. Naam. Ndio.
Kule kwetu Tanzania tulikuwa Waislamu walipigania sana swala la kuvaa hijabu.
Naam. Ndio.
Alhamdulillah, walillahi alhamdu, serikali ikaruhusu ruksa kwamba mwanafunzi wa Kiislamu ruksa kuvaa hijab.
Ndio. Ndio.
Japokuwa kuna baadhi ya walimu, baadhi ya shule walikuwa wanaleta kompleni juu ya hili, lakini tunashukuru asilimia kubwa kwamba jambo hili limefahamika kwamba serikali imeruhusu na waraka wa serikali umetoka.
Ndio. Naam.
Sasa tatizo likaja, mimi nilikuwa ni miongoni mwa walimu ambao nilikuwa ninakwenda shuleni kufundisha
Ndio.
Islamic knowledge, nakwenda shuleni, shule za madrasatul hukumia, shule hizi za serikali, nilikuwa nakwenda nafundisha.
Naam. Ndio.
Shekhe, nilipokuwa nikiingia pale, katika watoto 50,
Ndio. Ndio.
mabinti wale 50, sawa, basi unaweza ukakuta waliovaa hijabu ni 20, 30 hawajavaa hijabu.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio.
Sasa huu pia msingi nyumbani uko vipi?
Ndio.
Sasa kwa hivyo lazima tukazanie majumbani kwetu, wavae hijabu vijana, mabinti wa Kiislamu wavae hijabu, mama zetu wavae hijabu, dada zetu wavae hijabu, wake zetu wavae hijabu.
Ndio.
Tukifanya namna hiyo, basi kwanza itapelekea wao kuheshimiwa, lakini pia hata jamii isiyokuwa ya Kiislamu basi wataiga kutoka kwetu.
Ndio. Naam. Naam.
Lakini pia tuna kazi kubwa ya kuelimisha jamii umuhimu na faida za hijab, na sio tu mashuleni, bali hata makazini.
Naam. Naam. Ndio.
Lazima ifikie mahala mwanamke, kwa mfano mimi nimejifunza kitu kimoja mashallah, hapa ndani ya Sudani unamkuta askari wa kike amevaa hijab.
Naam. Ndio.
Sasa ifikie mahala kwamba askari wa kike asinyimwe ule uhuru wake wa kuabudu, kwamba anapokuwa kazini, kama ni trafiki yuko barabarani, basi ifikie mahala na yeye ameruhusiwa na katiba inamruhusu hivyo.
Ndio.
Lakini sasa kuna sehemu nyingine unakuta anabanwa.
Ndio.
Sasa unakuta nguo alizovaa ni mtihani, vaa sketi fupi,
Subhanallah. Naam.
shati ya mikono mifupi. Kwa hivyo ni kwamba pale amenyimwa uhuru wa kuabudu.
Ndio.
Lakini pia walimu, mwalimu wa kike kwa mfano, chukulia mwalimu wa kike anawafundisha vijana wa sekondari au high school, anakwenda pale amevaa kipedo, amevaa kijisketi kafupi, anafundisha wavulana ambao tayari wameshabaleghe, tayari wameshakuwa katika level nyingine.
Naam. Ndio. Ndio. Naam. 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 Ndio.
Huyu ni kijana wa high school, anatarajiwa baada ya muda mfupi anaingia chuo.
Ndio. Ndio.
Mwalimu amevaa nguo ya ajabu, anasimama mbele ya wanafunzi wake. Hii achilia mbali hata kitamaduni ya Kiafrika sio sahihi, achilia mbali dini.
Naam. Ndio.
Sasa kwa hivyo hili tatizo kiukweli linatakiwa liangaliwe.
Naam.
Kwa hivyo tuna kazi kubwa ya kufahamisha umma wa Kiislamu na hata usiokuwa wa Kiislamu juu ya umuhimu wa hijab na faida zake na hasara zake za kutokuvaa, yani hasara za kutokuvaa hijab. Kwa hivyo hili ni jambo muhimu sana la madai wa Kiislamu kuifahamisha jamii kwa ujumla, iwe ni jamii ya Kiislamu au isiyokuwa ya Kiislamu, faida za kuvaa hijabu na hasara za kutokuvaa hijab.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Na kilichonistaajabisha kidogo Sheikh Harun ni kwamba yani tukiweza kuvuta ama tukiweza kuangalia katika historia ama tuweze kuangalia kwa ujumla, tunaona kwamba mwanamke wa Kiislamu anapovaa ile hijabu anaweza kuitwa kwa majina tofauti na anaweza kupewa yani maneno ambayo yanakuwa ni ya kuumiza roho. Kwa mfano utasikia kwamba wanasema kwamba Waislamu ni wenye kuwalazimisha wanawake kuvaa nguo ambazo labda zinakuwa zinawatia dhiki, yani bimaana wanavaa hijabu, ama kwamba Waislamu wanawalazimisha wanawake wao wasipate uhuru aina fulani, bimaana kwamba wanamlazimisha mwanamke kuvaa hijabu ama anamlazimisha mwanamke kujistiri, yani yeye kujitofautisha kati ya binadamu mwenye kujistiri na yule asojistiri.
Na lakini cha kunistajabisha ni kwamba tukiweza kuangalia katika madhehebu nyingine ama katika dini ambazo si za Kiislamu, katika dini zingine tunaona kwamba wanawake pia wao wanajistiri, lakini hawawaiti kwa majina aina hayo.
Kiukweli hizo ni changamoto, hizo ni changamoto. Kwa hivyo Muislamu, mwanamke wa Kiislamu anapojistiri na akapewa majina kama hayo, wala asivunjike moyo, bali anatakiwa awe strong, anatakiwa awe imara, ajue kwamba hii ni amri kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, na katika kutekeleza amri ya Allah tabaraka wa taala ndiyo sababu ya kupata radhi za Allah tabaraka wa taala, hata kama watu hawataridhia.
Naam. Ndio. Naam. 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 Naam.
Naam.
Naam. Na labda nikikupa labda katika wasaa huu ambapo tunaona kwamba dakika zinaweza kugonga ama tunaona kwamba wakati unatupa kisogo, je, utawapatia nasaha gani Waislamu kwa ujumla kuhusiana na swala zima la hijab?
Na nasaha zangu, hijabu ndiyo vazi la heshima. Kwa mfano, unapokwenda kununua kitumbua mathalan, waweza kupewa tu hivi hivi.
Ndio. Ndio. La.
Mathalan unakwenda kununua dhahabu, utaificha au utaionyesha tu hivi wazi?
Naam. Utaificha.
Ni kitu chenye thamani.
Naam.
Mwanamke amethaminiwa katika Uislamu, kwa hivyo ni vyema akastiri mwili wake, kwa sababu yeye amethaminiwa na Uislamu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo mwanamke yote atakapokuwa amevaa hijab, basi hapo bila shaka atakuwa ana heshima kubwa mbele ya jamii, lakini hata kwa Mola wake. Kwa hivyo ni muhimu tuzilee jamii zetu, kuanzia watoto mpaka dada zetu, mama zetu, wake zetu wavae hijab.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Naam.
Manake kwa kweli nadhani kuna moja katika mfano nilioweza kupewa nikaambiwa kwamba yani wewe tizama mfano wa peremende. Iwapo peremende utaiachilia vile wazi na nyingine ukaiweka hapo, ukaweka sehemu moja ambapo peremende moja ni iko wazi nyingine imefungwa, utaona kwamba chungu wanaweza kuzunguka katika ile peremende iko wazi.
Naam.
Ndio mfano mwanamke aliyejistiri ataheshimiwa na jamii, lakini ambaye hajajistiri hataheshimiwa na jamii, bali atabaki kuchezewa na kufanywa kama walivyokuwa wanataka jamii.
Naam. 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 Naam.
Basi mpenzi mtazamaji, hadi kufikia hapo naona kwamba tumefika katika kilele cha kipindi chetu cha Hal Taalam, Je Wajua, inayokujia kila siku ya Jumatatu saa 2 kamili kanda za Afrika Mashariki. Kumbuka nimekuwa na mgeni wangu hapa studioni Sheikh Harun. Shukran sana tena kwa mara ya pili kwa kuweza kufika. Allah akuzidishie na akujazie kila la kheri.
Shukran. Allahumma amin sote inshallah. Allahumma amin.
Na kwako mpenzi mtazamaji, sina budi kukushukuru na kuweza kukupa shukrani tebwele tebwele kwa kuweza kutumia wakati wako na kuweza kutupa wakati wako katika kutufuatilia katika kipindi chetu na kuweza kusikia ambayo tuliweza kukuandalia. Basi kufikia hapo sina budi kulikunja jamvi, kwani wanasema Swahili kila kilichokuwa na mwanzo hakina budi kwa mwisho na mwisho. Basi nimekuwa mtangazaji wako Zuhair Muhammad, na inshallah tutakutana Jumatatu ijayo biidhnillah. Endelea kutizama Africa TV Swahili, wala usibanduke.
Africa TV2, mwongozo wa maisha.